One desire, Lord Almighty, on my own I cannot stand. Your holy presence, Lord, be with me. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana
May the Lord be glorified in your life.
Hallelujah. Amen.
Baada ya kutangaza msimamo na Bwana sasa atukuzwe kwa maisha yako.
Yes.
Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe, Jesus power. Baada ya kuumia, baada ya kuteseka, baada ya kuingia aibu, ya kuonewa, ya kufungiwa njia, ya kupanda milima, ya kutembea jangwani, ya kuwapo giza mrefu, sasa Bwana ajitukuze maishani mwako. Sasa ni wakati wa Bwana kujitukuza. Baada ya kuumia, baada ya kuingia hasara, baada ya kuingia uchungu, haleluya, nasema na Bwana ajitukuze sasa. Time for God to glorify himself now. Haleluya. Ni wakati wa Bwana kujitukuza maishani mwetu. Ni miaka mingapi imepita? Ni muda gani ambao umechelewa? Nimekuja kukwambia ni wakati Bwana ajitukuze sasa.
Hallelujah.
Time for God to be glorified.
Yes.
Naona mteule hapitii mambo kupitia, anapitia mambo kwa ajili ya wema wake, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Isaya akaambiwa, ambie kwamba mwisho wao ni mwema, mwisho wao ni mwema, mwisho wao ni mwema. Miaka 10 imepita, mwisho wako ni mwema. Miaka 20, mwisho wako ni mwema. Miaka 2, mwisho wako ni mwema. Haleluya! Ni wakati Bwana ajitukuze.
Hallelujah.
Sema ni wakati, nasema ni wakati Bwana ajitukuze. Wagalatia 1:24. Bwana ajitukuze.
Amen.
Hautaumia kuumia tu. Utukufu sasa, utukufu wa Bwana. Galatians 1:24. Bwana ajitukuze.
Amen.
Bwana jiinue kwa jamii yako, Jesus power.
Yes. Amen.
Yeye jiinue Bwana, tukuza jina lako kwamba si bure walipitia, kumbe kulikuwa na sababu ili ukajipatia utukufu.
Yes.
Yes. Galatians 1 verse 24. Time for God to be glorified in our weaknesses. In our weaknesses. And they glorified God because of me.
Hallelujah. Hallelujah.
And they glorified God because of me. Because of me.
Amen.
Paul tells the Galatians, when the people heard what the Lord had done in this man who was going astray, who was killing the faith, who was destroying the church, waliposikia yale mambo ambayo Bwana ametenda, waliposikia vile ambavyo Mungu amenibadilisha, waliposikia vile ambavyo neema imeniangukia kwamba nahubiri Injili ile ambayo niliharibu, nilikuwa ninaharibu, ile ambayo nilikuwa napinga, waliposikia watu wote walimtukuza Bwana kwa ajili yangu.
Hallelujah.
Haleluya! Waliposikia kwamba Paulo amebadilika, kwamba Sauli amebadilika, kwamba Sauli ni mwenzetu, kwamba ni mmoja wetu, amemkubali Bwana, amekubali imani na anahubiri Injili, walimtukuza Bwana wote.
Yes.
When they heard what the Lord had done in my life, all of them glorified God. Naomba wakaanza kusikia, wakaanza kusikia yale ambayo Bwana ametenda maishani mwako, ili wamtukuze Bwana.
Yes.
Bwana akutendee leo, ili wakiona, ili wakisikia, wamtukuze Bwana. Ni wakati Bwana ajitukuze, ni Aliyekuwa anaombaomba sasa anaendesha gari.
Oh, yes. Oh, yes.
Waliposikia wale ambao walikuwa wanakatiwa katiwa sitima, sasa Mombasa imefurika kwa, sasa Kwale imefurika kwa, sasa Kilifi imefurika kwa, hawana mahali pa kutosha pa kuweka watu, wakamtukuza Bwana.
Oh, yes.
Haleluya! Waliposikia kale kamama, wakifikiria nati zilienda, Bwana ameanza kukatumia,
Oh, yes.
kamejaa upako, kamejaa neema. Kale kamama ambako walikuwa wanafikiria nati zimepotea, Bwana ameanza kukatumia, wakamtukuza Bwana, wakamtukuza Bwana. Waliposikia yale ambayo Bwana ametenda kwa Sauli, wote walimtukuza Bwana. Na watakaposikia yale ambayo Bwana ametenda Jesus Power, wote Mombasa watamtukuza Bwana, wote Kwale na Kilifi watamtukuza Bwana. Bwana ajitukuze.
Hallelujah.
Haleluya. Umepitia nini? Umekula uchungu gani? Haleluya.
Amen.
Which kind of bitter hearts have you swallowed? Now it's time for God to glorify himself. Time for God to glorify himself. Haleluya. Nasema ni wakati Bwana ajitukuze.
Amen.
Ni wakati Bwana apate utukufu. Umegonjeka vya kutosha. Sasa ule ugonjwa, utukufu kwa Bwana. Maana anaenda kukuponya na anakuponya sasa. Anakuponya sasa. Umeteseka vya kutosha. Ni wakati wa utukufu. Bwana ajipatie utukufu. Maana Bwana hutafuta utukufu kwa mambo ambayo tunapitia, kwa machungu ambayo tunapitia. Bwana hutafuta utukufu, na wakati wa utukufu umeshafika. Daniel says God is able to change times and seasons.
Amen.
Yeye ndiye ambaye ana mamlaka ya kubadilisha majira na nyakati, na Bwana ameyabadilisha. Haleluya! Waliposikia wote, amen.
Yes.
Waliposikia kale kamchungaji ka Jesus Power kanaendesha gari la exhaust tano,
Wewe. Oi, oi, oi.
waliposikia, haleluya, Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Kalikuwa kanahubiri kakiwa kanaweka mulika mwizi kesha, tunatumia mulika mwizi, lakini tunatandika Injili. Wakiuliza maswali, tunawaambia kwamba nendeni mkaulize YouTube.
Hallelujah.
Mkiuliza YouTube atawaambia mahali tumetoka. Tukiwaambia hamtaelewa. Nendeni mkamuulize, na mkimuuliza atawapatia taswira mahali ambapo tumetoka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mimi naona baraka. Nasema naona baraka. Naona mtu akiinuliwa. Naona jamii yake ikiinuliwa. Naona watoto wako wakiinuliwa. Naona akileta furaha kwa nyumba yako. Naona mtu akinona mwaka huu. Na anasema naona mtu akinona. Utakula ushibe na unone. Haleluya. Maana Bwana anaenda kuachilia utele.
Hallelujah.
Amen. Yale ambayo umepitia sasa ni utukufu kwa Bwana.
Hallelujah.
Be glorified God.
Amen.
Be glorified God.
Amen.
Haleluya. Aliyekuwa anaitwa kwamba ni tasa Elizabeth, sasa ndio huyo.
Aki.
Wanasema imefanyika nini? Wanasema ni miezi 6. Imetendeka nini? Wanasema hii si ya kushuku, hapana, tayari ni miezi 6. Tayari ni miezi 6. Haleluya. Amebakisha miezi 3 tu. Amen. Fungua nami Genesis. Amen. Hatuumii kuumia bure wapendwa. We are covenant people. I say we are covenant people. I say we are covenant people. Hallelujah. I say we are covenant people. Bwana anaenda kujitukuza. Anasema Bwana anaenda kujitukuza na akaweze kujitukuza. Hallelujah. Genesis 32 from verse 9. Genesis 32 verse 9. And Jacob said, O God of my father Abraham, and God Return to your country and to your kindred, that I may do you good, that I may prosper you, that I may bless you. I am not worthy of the least of all the deeds of steadfast love and all the faithfulness that you have shown at your servant. For with only my staff I crossed this Jordan, and now I have become two camps. Amen. Huu mstari ni mzuri. For with only my staff I crossed this Jordan, and now I have become two camps. And now I have become two camps. Hallelujah. Mwanamume ambaye ameumia miaka 20, ameteseka miaka 20, amebadilishiwa mambo na Labani. Amen. Let me look for this scripture. Where is it? Hapo hapo tu hiyo Genesis. I want to read something there. It will bless your heart. Amen. Either that one. Go there where he's saying that three times. Where he's saying that ulibadilisha ujira wangu. Na akasema haya ndio yalikuwa maisha yangu. Amen.
Amen.
31. 31. Genesis 31. Now Jacob heard that the sons of Laban were saying, Jacob has taken all that was our father's. Amen. Now Jacob heard that the sons of Laban were saying, Jacob has taken all that was our father's. Wamechukua vyote vya baba yetu. And from what was our father's, he has gained all his wealth. Kutoka kwa mali ya baba yetu amechuma mali kwa ajili yake. I like that. And Jacob saw that Laban did not regard him with favor as before. Mambo yanabadilika. Then the Lord said to Jacob, Bwana akunenee, return to the land of your fathers and to your kindred, and I will be with you.
Amen.
So Jacob sent and called Rachel and Leah in the field where his flock was, and said to them, I see that your father does not regard me with favor as he did before, but the God of my father has been with me. Amen. Look at 6. You know that I have served your father with all my strength. Yet your father has cheated me and changed my wages 10 times. But God did not permit him to harm me. Hallelujah. If he said, the spotted shall be your wages, then all the flock bore spotted. And if he said, the streaked shall be your wages, then all the flock bore streaked. Thus God has taken away the livestock of your father and given them to me. Unasikia hiyo lakini? That God has taken away the livestock of your father and has given to me. Amen. And I not has given to me. Amen. I'm looking for a good scripture somewhere. Amen. I get it now. Amen. Verse. Let's go to verse 40. Same chapter, verse 40. Same verse 40. Let me begin with 39. Let me begin 37. I'm looking for something good. Let me begin 36. Amen. Then Jacob became angry and betrayed Laban.
Jacob said to Laban, "What is my offense? What is my sin that you have wholly pursued me? For you have fed through all my goods. What have you found of all your household goods? Set me here before my kinsmen and my kinsmen, that they may decide between us two. These 20, this is the scripture I was looking for. These 20 years I have been with you." How many? These 20 years, how many years have you suffered? These 20 years I have been with you. Your ewes and your female goats have not miscarried. Look at that. They have not miscarried. And I have not eaten the rams of your flocks. Look at that, for 20 years. I have not eaten one of them. I have never slaughtered one of them. You have never slaughtered for me the wealth I have given unto you. What was stolen by wild beasts, I did not bring to you. Look at that. What was stolen by wild beasts, I did not bring to you. I bore the loss of it myself. For 20 years. I bore the loss of it myself. From my hunger, you required it, whether stolen by day or stolen by night. This guy is working day and night. This guy is working day and night for 20 years. Whether stolen by day or stolen by night. There I was by day, the heat consumed me, and the cold by night. Look at that. During the day, heat. During the night, Jacob is under cold. By cold, the cold by night, and my sleep fled from my eyes. Hakuwa analala. These 20 years I have been in your house. I served you 14 years for your two daughters and 6 years for your flock. And you have changed my wages 10 times. If the God of my father, the God of Abraham, and the fear of Isaac, had not been on my side, surely now you would have sent me away empty handed. God saw my affliction and the labor of my hands, and rebuked you last night. Amen. Huyu ni Yakobo ameumia miaka 20 na amekutajia usiku na mchana ameumia na amelipa gharama vyote ambavyo vilipotea. Hakupewa chochote kwa kazi njema ambayo alifanya. Labani amechuma mali kwa sababu ya Yakobo. Haleluya! Na Yakobo siku moja alipoambiwa na Bwana, rudi mahali ambapo nilimwambia baba yako Ibrahimu kwamba mahali pale nitawabariki. Rudi nyumbani, rudi kwa watu wako, rudi kwa nchi ya ahadi, rudi mahali ambapo kuna agano langu ili nikaweze kukubariki. Akaanza safari. Bwana asifiwe. Na alipokuwa anavuka Yordani miaka 20 baadaye, mwanamume huyu akasimama na akaanza kulia na akasema, "I am not worthy of your kindness. I am not worthy of your faithfulness, oh God. For I remember 20 years ago when I was crossing the Jordan, I only had a staff in my hand. I didn't have shoes, I didn't have clothing, I didn't have shelter. I was a desperate man. But now you have blessed this desperate man. I am two camps." Akasema, Bwana jipatie utukufu. Bwana umejipatia utukufu. Kama si wewe, Labani angenituma nyumbani nikiwa mikono mitupu. Kama si wewe, miaka yangu 20 ingeliwa na mjombangu. Lakini Bwana umenipigania. Bwana tukuzwa. Bwana umenibariki. Bwana umenipa fedha, umenipa dhahabu, umenipa watoto, umenipa wake. Bwana ukainuliwe. I don't deserve this kindness.
Hallelujah.
Amen. Si Bwana akubariki leo.
Yaani mtu ambaye alikuwa anavuka Yordani akiwa hana kitu. Sema nakumbuka akaweka nadhiri. Akasema ukinipa chakula, ukinipa mavazi, na nipate tu mahali pa kulala, kuweka kichwa changu. Vyote ambavyo utanipa, takupa asilimia 10. Amen. Mshahara umebadilishwa mara nyingi. Kuoa kwenyewe shida miaka 7. Amen. Kwa Rachel. Tena nyingine 7, 14. Na akapewa na Lea ambaye hakuwa kwa mpango. Yakobo alipokuwa anavuka Yordani na akakumbuka, mimi sikuwa mtu, mimi nilikuwa mtu bure, kama si Mungu ningalikuwa wapi? Bwana akapata utukufu.
Hallelujah.
Nasema kwa machozi ya Yakobo Bwana akapokea utukufu.
Hallelujah.
Alipoona Yordani akakumbuka 20 years ago I crossed over the Jordan. I didn't have anything. I didn't have water. I was desperate, but now God has blessed my life. Bwana akapokea utukufu. Amen. Wewe ulianzia wapi? Amen. Kumbuka mkeka, sufuria moja na imetoboka. Haleluya. Na akakumbuka. Na alipokumbuka akamwambia Bwana, I am not worthy of your kindness. Akakumbuka, this is kindness. This is the faithfulness of God. Hii si bidii ya Yakobo. Hii si hekima ya Yakobo. It is the kindness of my Father. It is the faithfulness of God.
Amen.
Hallelujah. And he glorified God. May your life glorify God. Maisha yako yamupe Mungu utukufu. Bwana huyu alizaliwa kipofu. Yesu alipomgusa akaanza kupona, wakauliza huyu ndiye ama ni mwingine? Wengine wakasema ndiye, wengine ni mwingine, wengine wakasema wanafanana, wengine wakasema hapana. Twende tuulize wazazi wake, nini ambaye imetendeka?
Wewe.
Mambo yamebadilika sasa.
Hallelujah.
He was blind from birth, but now the man can see. Amen. Wakaanza maswali wenyewe, wakaanza mikutano wenyewe, wakaanza bunge la wazee wenyewe. Bwana akutendee watu wakawe na bunge la wazee. Bwana atendee Jesus Power, watu wakawa na mikutano, watu wakawa na bunge. Haleluya! Pasipokuwa na spika, wawe na bunge, lakini hakuna spika na hakuna jibu. Si ni yeye? Hapana, si yeye, hawezi badilika hivyo. Si ni huyu? Hapana, wanafanana. Huyo ni kipofu tangu azaliwe, incurable, impossible. Mambo yake hawezi kubadilika, hawezi kuwa naona. Hapana, tunaona huyu ndiye. Hapana, si yeye. Twende tuulize wazazi wake, ni yeye ama si yeye? Haleluya! Na ni nani ambaye alimponya? Ni nani ambaye ametenda haya? Ni nani ambaye amesababisha haya? Ni nani huyu ambaye amehusika kwa jambo hili? Bwana akawa anasikia kutoka mbinguni na anapokea utukufu. Haya maswali yakiendelea, Bwana anapokea utukufu. Hausikii wewe.
Hallelujah.
Wakiulizana hivyo, Yesu anapokea utukufu. Yesu anasema endeleeni kuulizana maswali, endeleeni kwenda kwa wazazi mkaulize, iteni mzee wa mtaa, nendeni kwa chief, iteni kikao tena, ili Baba apokee utukufu.
Hallelujah.
Haleluya! Si Bwana akutendea?
Amen.
Bwana anaenda kukutendea.
Amen.
Nasema Bwana anaenda kutendea. Hata kama shida ilikuwa tangu uzaliwe. Nothing is impossible with our God.
Hallelujah.
Nothing is too hard with our God. Hallelujah. Our God is more than able. And is able to do exceedingly abundantly above that which you can pray. Above that which you can believe.
Hallelujah.
Amen. I say amen. Kijana, nani aliyekufungua macho? Amen. Bwana asifiwe sana. Unajua yule ambaye alikufungua macho kwamba ni mwenye dhambi, akawaambia mnanisumbua. Haleluya. Mlikuwa mnaona mimi napapasa papasa.
Haki.
Leo hii naona mko na maswali.
Haki. Eh.
Sikuwa na mtu wakati ule nilikuwa kipofu. Leo ninaona mumekusanyika wote, mnaniuliza maswali. Akawaambia mimi sijui. Kitu kimoja najua, nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Bwana Naweza kusema chochote, lakini najua yule ambaye ametuita yeye ni mwaminifu. Barabara ambayo tumetoka, yeye ni mwaminifu. Mapito ambayo tumepita, yeye ni mwaminifu. Milima ambayo tumeruka, yeye ni mwaminifu. Amen. Bwana akisikia hayo maswali anapokea utukufu, na Bwana anapokea utukufu. Huyu mtu alinunua shamba lini? Huyu mtu alijenga lini? Watoto wake walijenga lini? Wakianza kuulizana maswali hivyo, Bwana anapokea utukufu, na yanaanza kuulizwa leo.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nasema yanaanza kuulizwa leo.
Amen.
Wakaulizana, kwani Sauli tangu lini akawa nabii?
Yeah.
Tangu lini Sauli akawa nabii? Maana alipokutana na Samueli alimwambia, ukitoka kwa uwepo wangu mambo yanaenda kubadilika. Roho wa Bwana atakujilia kwa upesi, atakubadilisha, utakuwa mtu tofauti. Na wataulizana maswali, wataulizana maswali, wataulizana maswali kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Na chochote ambacho unapata kufanya, Sauli, fanya na nguvu zako zote, maana Bwana ako pamoja na wewe.
Hallelujah.
Amen. Nenda Judges 10. Judges 10. Amen. Hao ndio wamama ambao walikuwa wanaomba wakijinyima, sasa Bwana amewatendea.
Hallelujah.
Hao ndio wamama ambao walikuwa wanalala kanisani wakiambiwa kwamba
Hey.
Bwana amesema they are going nuts. But now God has answered them. Bwana amewajibu.
Hallelujah.
Bwana amewajibu.
Oh yeah.
Huyu ndiye ambaye alikuwa anazungusha tomato, lakini leo hii hakuna supermarket.
Yeah. Hallelujah.
Haleluya. I say haleluya. Huyu ndiye, lakini sasa Bwana amebadilisha. Judges 10 verse 18. Judges 10 verse 18. May your life begin to glorify God. May God be glorified in your life, in your family, in your business, and in whatever that has your name. And the people, hallelujah. Na watu, and the people, amen. The leaders of Gilead said to one another, eh? To one another, who is the man who will begin to fight against the Ammonites? He shall be head over all the inhabitants of Gilead. And the people, the leaders of Gilead, said one to another, who is the man who will begin to fight against the Ammonites? He shall be the head over all the inhabitants of Gilead. Angalia 11. Now Jephthah, the Gileadite, was a mighty warrior, but he was the son of a prostitute. Hallelujah. Umeunganisha hiyo? Wakaulizana maswali, nani ambaye atakuwa wa kwanza? Maana tuko na shida, Waamoni ndio hao wako na nguvu za ajabu. Ni nani atakayekuwa wa kwanza? Tutamtoa wapi wa kwanza aanze kupigana na Waamoni ili Bwana atupe ushindi? Wakaulizana, wakaulizana, hakukuwa na jibu. Amen. Kumbe mmoja Yefta ambaye ana heshima, a mighty warrior but no honor, because he was the son of a prostitute, ni mtoto wa kahaba. Wakiwa na maswali hivyo, Bwana anaandaa Yefta, Bwana anaandaa Yefta, akaletea shida, hauelewi. Mungu aliona mbele na akaona huyu wakati utafika anatimuliwa kwao. Amen. Ndugu zake watamtimua. Kwa hivyo wakati ule ambao watamtimua, nitamwandaa Yefta akawe mighty warrior, na nitachochea Waamoni wavamie Wagileadi. Haleluya. Na washindwe yule ambaye atawaongoza, niwaweke uoga kwamba hakuna mwanamume ambaye atasema nitaongoza jeshi, ili wamtafute Yefta ambaye walimdharau, ili nijipatie utukufu kutoka kwa mwana wa kahaba ambaye walimdharau. Haujaelewa. Wakashindwa wote.
Tumeshaweka maagano, tumeshaweka sahihi kwamba atakayetuongoza yeye ndiye mkubwa, yeye ndiye mwamuzi. Wamejifunga wenyewe. Shida imefanya wakajifunga wenyewe kwa ajili ya Jefta, ili Mungu apate nini?
Utukufu.
Hujaelewa. Tembea na Mungu huyu. Huyu Mungu ni mwaminifu. Bwana akawapa shida, shida ikawafunga, ili mlango ukawa wazi kwa ajili ya Yefta, kwamba atakayeongoza jeshi kinyume na Waamoni, huyu automatically ndiye mwamuzi. Hakuna mambo ya kura, ni matokeo, ni matokeo, ni kazi inaongea. Hakuna mambo ya miaka, ni kazi inaongea. Haleluya, ni matokeo inaongea. Akaingia pasipo kupigiwa kura, Mungu akajipatia utukufu. Mwana wa kahaba ndiye akawa mwamuzi.
Hallelujah.
Wewe unapata hiyo lakini. The stone the builders rejected, now it has to. Amen.
Amen.
Wale ambao walimdharau, wale ambao walimfukuza, wakasema cha baba yetu hautakula, akawa anakula cha nchi nzima. Amen. Yaani viploti viwili tu wamemuinukia. Yeye akawa anatawala kaunti nzima, akawa anatawala Kenya nzima. Unacheza na Mungu wewe. Nani ambaye amekudharau? Mungu aanze kujitukuza kuanzia leo. May the Lord begin to glorify himself in your life, in our lives, in our families, in our children, for his own glory. Yefta naona wakikujia, naona wakimkujia Yefta, watakutafuta, watakutafuta. Bwana anaenda kuwapa shida, hiyo shida hawana suluhu, ili wewe ukaweza kuingia, ili wewe ukaweza kuingia, ili ukampe Bwana sifa na utukufu. May the Lord be glorified. I said, may the Lord be glorified. Let us go to Joshua. Let us go to Joshua. Joshua 2. Amen. Huyu Bwana ni mwaminifu. Huyu Mungu ni mwaminifu. Naona mambo yakibadilika. Nasema naona mambo yakibadilika. Amen. Naona mambo yakibadilika.
Yabadilika kwa wema wako.
Joshua 2 verse 8. Before the men lay down, she came up to them on the roof and said to them, I know that the Lord has given you the land. Naona sasa? And that fear of you has fallen upon us. And that all the inhabitants of the land made away before you. For we have heard how the Lord dried out the water of the Red Sea. Tumesikia, tumesikia. Before you, when you came out of Egypt, and what you did to the two kings of Amorites, who are beyond the Jordan, to Sihon and Og, whom you devoured to destruction. Amen. Nataka ushike hiyo. Ila mara hapa anasema kwamba tumesikia vile ambavyo Bwana amewatendea, na tunajua Bwana ameshawapa mji. Tunajua Bwana ameshawapa mji, na tumesikia vile ambavyo Bwana amewatendea. Bahari ya Shamu ilifunguka, mukapita kwa barabara. Haleluya! Tumeyasikia, tumeyasikia, tumeambiwa, you are not a common people, you are not ordinary people, you are peculiar people. Haleluya! Nyinyi mko na Mungu, Mungu ambaye anashinda miungu. Nyinyi mko na Mungu, Mungu aliye na uwezo. Tumesikia na kila mtu ameanza kuyeyuka, na kila mtu ameanza kuyeyuka. Wakiwasikia wanaanza kuyeyuka, wakiwasikia wanaanza kuyeyuka. Unaelewa?
Wanakiri wenyewe.
Bwana asifiwe. Wanasema wale Waisraeli jamani, Wamefika Yeriko tena. Kama wamefika Yeriko, seal off Jericho. Let no man go out. Let no man come in. Maana hao watu si wenzetu, hao watu si wa kawaida. Mungu ako pamoja nao. Haleluya. Rahab akaongea mambo mazuri. Tumesikia kila ambacho Bwana amewatendea na mioyo yetu imeyeyuka. Si wakaanza kusikia yale ambayo Bwana amekutendea, yale ambayo Bwana amekutendea. Aliyowapelekea ripoti mimi sijui, lakini anasema Yeriko tumesikia yale ambayo ukuu wa Bwana maishani mwenu, ukuu wa Bwana. Na mimi naelewa kwamba Yeriko, Rahab akasema Yeriko imeshaenda na mimi nimesha cross over. Mimi si wa Yeriko tena, mimi naomba rehema, mimi naomba rehema kwa Wayahudi, naomba rehema kibali kwa Wayahudi, maana naelewa kwamba Yeriko imeshaenda. So I don't waste my time. I'm crossing over. Hallelujah. Show me kindness. Show me mercy. Naomba wakaanze kusikia kuanzia leo. Wasikie na wasikie. Jesus power, wasikie kwamba watu wanapona, watu wanafunguliwa, Bwana anainua vipawa. Haleluya. Na unaposikia hivyo, Bwana anapokea utukufu. Bwana anapokea utukufu. Amen. Wameanza kusikia. Psalms 126. Psalms 126. May the Lord begin to glorify himself in your life. Oh, thank you, my God. Psalms 126. When the Lord restored the fortunes of Zion, we were like those who dream. When the Lord restored the fortunes of Zion, we were like them who dream. Amen. Bwana asifiwe. When the Lord restored the fortunes of Zion, we were like those who dream. Tukawa kama waotao ndoto. Wakati Bwana alitenda kwa ajili ya Zayuni, wakati Bwana aliturejesha Zayuni, wakati Bwana alitupanda tena Zayuni, mahali ambapo tuling'olewa na mataifa makubwa, tulikuwa kama waotao ndoto. Amen. Yaani kuna mambo mengine watu hupitia wakitendewa na Mungu ni kama ndoto.
Ni kweli.
Amen. Nasema kuna mambo watu wanapitia. Amen. Wakitendewa na Mungu ni kama ndoto.
Hawaamini.
Amen. If you are crawling, amen. If you are crawling and one day you have your own jet. Si ni kama ndoto? Maana ulikuwa unatembea kwa magoti. Sasa unapaa.
Akina.
Si ni ndoto hiyo?
Akina.
Yaani ukiwa na hiyo jet unasema hii ni kama ndoto. Ukiwa unaenda Amerika unasema hii ni ndoto. Walisema mimi ni wa ugatuzi. Sasa leo hii naenda Amerika, naenda Ulaya, hale naenda mataifa. Hii ni kama ndoto. Ukiwa umejenga nyumba yako kubwa kwamba watu wakiingia wanapotea, unaiangalia unasema hii ni kama ndoto. Ndio Bwana ametenda, lakini mimi ni kama mtu ambaye naota. Bwana anapokea utukufu. Wakasema walikuwa kama waotao. Maana nakumbuka kuna wakati wanasema kwamba at the rivers of Babylon they told us to sing a song of Zion. But we cried and we hung our hats on trees along the river banks. And we asked ourselves a question, how can we sing the song of the Lord in the land of captivity? Tutaimba nini sasa? Wakasema tutaimba nini? Walikuwa wanachekelewa kwamba Sayuni, mnaimbaga nini Sayuni na nini? Kuna matunda na nini? Amen. Sayuni. Amen. Imbeni wimbo wa Zayuni, imbeni, imbieni Mungu wenu wa Zayuni, wakiwa mateka Babiloni. Wakaenda kwa mapango ya mito, wakaweka vinanda vyao kwa miti, wakaanza kulia, Mungu turehemu, tunachekelewa, tutaimba namna gani kwa mikononi mwa adui? Bwana tuokoe, Bwana tuokoe, tunachekelewa, tumeaibika, uzao wako Bwana, Bwana kumbuka. Mwisho Bwana akawakumbuka, wakasema ni kama tunaota.
Kabisa.
Unapitia mambo Mungu akikutendea ni kama unaota.
Sielewi.
Hauelewi. Unapitia mambo Bwana akikuinua, badala ya kucheka unalia machozi ya furaha, machozi ya furaha kwamba
Pia, ni kweli. Yes.
Kulia. Bwana atendee mtu aanze kulia. Unalia, unalia kwa furaha. Anasema unalia kwa furaha. First Samuel 18, our last reading. First Samuel 18. Na inaanza leo. Bwana anatutendea kuanzia saa hii. Tunatembelea wapendwa. Maana tumetoka mbali. Si furaha ya Bwana watu kukaa sana kwa shida. Ndio si furaha ya Bwana. Amen. Niwapigie apokee utukufu, waingie kwa kitu kingine. Amen. Na tunatoka. Tulitoka kwa usiku mrefu. Sasa Bwana ajitukuze. First Samuel 18 verse 7. First Samuel 18 verse 7. And the women sang to one another as they celebrated. And the women sang to one another because of one man, and they celebrated. Saul has struck down his thousands, and David his 10,000s. Saul has struck down his thousands, and David his 10,000. And Saul was very angry. Bwana akutendee watu wakasirike.
Hallelujah. Hey.
Wasijinyonge, waishi. Waishi waone makuu ya Bwana. Wasife haraka, waishi miaka mingi. Waone Bwana akikuinua. Bwana akikuinua. Waone utukufu wa Bwana. Waishi miaka mingi, waone watoto wako vile ambavyo Bwana anawabariki. Wasife haraka.
Hallelujah.
And Saul was angry.
Hallelujah.
And Saul was angry.
Yes.
And this saying displeased him. He said, "They have ascribed to David 10,000, and to me they have ascribed thousands. And what more can he have but the kingdom? And what more can he have but the kingdom?" And Saul eyed David from that day on. Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi ambaye ni mchungaji wa kondoo. Amen. Alipopakwa mafuta na Samueli, there was no celebration. Wakati nabii Samueli anampaka mafuta kwa mfalme wa Israeli na mfalme wa Yuda, hakukuwa na sherehe yoyote, hawakushangilia, wamama hawaonekani. Haleluya! Lakini siku ile ambayo alikuwa amekata kichwa ya Goliathi na anatembea na kichwa ya Goliathi Yerusalemu, ila anatembea wamama wakifuata nyuma wakiimba haleluya, akisema kila ambacho kilikuwa kimeinuka kinyume na wana wa Mungu kimeshaisha. Angalieni kichwa, angalieni kichwa, hakitainuka tena, hakitainuka tena. Akiwa anatembea anakimbia Yerusalemu, wamama wamefuata. Haleluya. Tunajua wamama nao ni wengine. Amen. I believe David was a short man. I believe, go and do your research. I don't know. Amen. Saul was a tall man. It's recorded. Saul was a tall man. It's recorded. Amen. But I believe David was a small, small man. Amen. Small stature. Sasa katu kafupi. Kameshika kichwa ya nini?
Ya Goliath.
Haleluya. Wanasema tukusaidie. Hapana, wanaelewa. Hamtanisaidia. Hii ni mimi nabeba. Hamkukuwepo, mlikuwa mnatoroka. Kamekatalia kichwa ya jitu. Haleluya. Kwamba Yerusalemu yote ikaweze kuona. Ikaona utukufu wa Bwana. Ikaona utukufu wa Bwana. Na wamama ndio hao. Maana mnaelewa wamama. Wameshaweka nyimbo. Wameshaweka nyimbo. Bila kujua kuna mwanamume anaungua. Bila kujua kuna mwanamume anateseka. Wameweka nyimbo. Wanaimbia katika makafupi.
Kaanza.
Tena wanaweka comparison. Wanaweka nini? Wanasema kwamba Saul has struck his thousands. Lakini haka jamaa kafupi 10,000. Huyu akisikia ikulu anachomeka. Anachomeka hasira. Hao wamama wanaimba nini? Wamama wanasema kwamba hizi kura ziko open.
Wanazidisha.
Hizi kura ziko open. Goliathi ameanguka.
Wewe ulikuwa unaona Goliathi ukitoroka na majeshi yako yakitoroka, lakini hata jamaa kafupi kama tuletea amani, wacha tuimbe tena. Wanaimba, wanaimba wakizunguka. Sauli anateseka, Sauli anateseka, akamuonea wivu. Bwana akubariki wakuonee wivu. Bwana akuinue wakuonee wivu. Nasema Bwana akuinue wakuonee wivu. Bwana akuinue waliokutangulia wakuonee wivu. Nasema Bwana akuinue waliokutangulia wakuonee wivu.
Hallelujah.
Wanasema akakasirika. Akafanya nini? Akakasirika. Na mabishop akakasirika kwa sababu ya Jesus Power.
Hallelujah. Whoa. Hallelujah.
Na maaposto wakakasirika kwa sababu ya Jesus Power. Haleluya. Nasema haleluya. Leo upati. Na waliotangulia wakakasirika kwa sababu ya Jesus Power. Sauli akakasirika.
Hallelujah.
Lakini haifichiki. Amen. Hizo kura hazifichiki. Amen. Akatuma majeshi, nendeni muwanyamazishe. Nenda muwanyamazishe. Wakaangalia wakasema, hapana, sasa tutanyamazisha nani? Goliathi ametutesa miaka hii yote. Hapana, hatuwezi enda. Ni aibu kwenda kuwanyamazisha. Wote waendelee, liwe liwalo, lakini waendelee. Haleluya. Na kubariki na baraka ya 10,000. Wakasema Sauli ni 1,000, lakini Daudi 10,000, 10,000, 10,000, 1,000 against 10,000. Sasa mtu amepata kuna 10,000, wewe uko na 1,000. Hata ukipeleka petition, ile petition itaenda aje? Afadhali ukiwa 9 9 hapa ama 8. Unasema hizi mbili hizi 2,000 zinaweza kuwa, lakini 1000 na mwingine 10,000. Akasema sasa kama wamama wote wamechomoka hivyo, hata wamama wazee pia ndio hao na fimbo, hata wamama wazee pia. Sasa huyu mtu ni nini kingine? Ufalme wangu umeenda. Akasema nini? Because he had followers. He had favor before the people in Jerusalem. What else? But my kingdom is gone. Mungu akasema, si nilikwambia kwamba I have a man in the house of Jesse after my own heart. Ananiletea utukufu. Ananiletea utukufu. Bwana akuinue. Bwana akuinue. Mara 10,000 umletee Bwana utukufu. Yaani kutoka kuchunga kondoo, kutoka kung'ang'ana na simba, kutoka kung'ang'ana na wanyama mwituni, Daudi akapata heshima. Bwana akuinue. Simama kwa miguu yako. Baraka ya 10,000, 10,000 blessing. 10,000 blessing. Wapendwa, si bure. Bwana anaenda kutuinua. Tumeumia, tumeteseka, lakini Bwana anaenda kujipatia utukufu. Haleluya! Akasema niwapitishia jangwani, mukaumia, mukateseka, ili mwishowe nijipatie utukufu mnapoingia Kanaani na mumiliki nyumba ambazo hamkujenga, maana mliumia sana. Mkala mizabibu ambayo hamkupanda, maana mliumia sana. Maana nawapenda ili mkila mkishiba nikapokea utukufu. Haleluya! Naona mambo yakibadilika. Nasema naona mambo yakibadilika. Inua mikono yako juu. Mwambie Bwana, niko tayari Bwana. Hey, utukufu wako Bwana uonekane maishani mwangu. Mwambie Bwana niko tayari. Oh, mwambie Bwana niko tayari. Mwambie Bwana niko tayari. Oh, mwambie Bwana niko tayari. Mwambie Bwana niko tayari. Mwambie tu Bwana niko tayari. Usiombe kitu kingine. Mwambie Bwana uko tayari. Mwambie Bwana niko tayari Bwana. Nione mkono wako Bwana. Nione utukufu wako Baba. Na maana watu wako tayari. Baba, fungua mbingu Baba. Mwaya baraka yako sasa. Mwaya utele wako Baba. Mwaya Baba mwaya. Mwaka Baba mwaka. Baraka zako Jehova. Wepo wako Baba.
Vya ajabu kwa ajili ya watu wako Baba, vile ambavyo unaweza kuwainua na kuwabariki vya ajabu. Bwana utukufu, Bwana utukufu, Bwana utukufu, Bwana utukufu, Bwana utukufu. Baba, asante. Mwimbie Bwana wimbo wa shukrani. Yale ambayo ametenda Jesus Power, yale ambayo anaenda kuonekana maishani yetu.
One desire, Lord Almighty, on my own I cannot stand.